Kutoka unapigwa busu kwanza cha. Sasa hujaanza wewe, anaanza yeye. Subhanallah. Na kuna pahala pengine uanze wewe, sio kila siku ukae kitako tu uanze wewe kama mdori. Na wewe uwe hivyo hivyo, uwe mtundu, uwe mzee wa kuchakarika. Kuna wakati ndani ya nyumba kuna chezwa kificho ficho, kificho ficho, banda jicho, na nyumba ikiwa haina watoto. Ndio maana wazee wa zamani wana hekima kweli. Ndio wazee wa zamani wengine nilikuwa nawapenda. Yaani mkipata watoto wawili watatu, walete huku kwa bibi yao, walete huku kwa babu yao. Kumbe unapewa nafasi wewe ya kucheza ukuti. Hampo kabisa nyinyi wengine. Wazee wana hekima. Walete kwa babu yao, walete kwa bibi yao, waache huku huku, waache huku huku. Mnapewa nafasi nyie bado, kwa sababu mnaonekana bado vijana, damu inawachemka. Lakini si vyema kuwachukua watoto wote ukawaondoa ndani ya nyumba, si vyema. Bakisha japo mdogo mdogo. Nyumba ikiwa na watoto rehema zinakuja zaidi. Sio mtu aseme mimi sipendi kukaa na watoto mimi, hakuna wanavurugu kama nini. Kuna mabalaa mengine sababu watoto yanakuja, yataka kuja yale baba, yale mabalaa. Mwenyezi Mungu anaondosha mabalaa yake kwa sababu ya watoto. Ondosha tu wale angalau wanaojifahamu fahamu, wasije wakasema baba na mama wanakula mua usiku. Mnaamka asubuhi, mtoto kamkamata mama yake, anambia mama, na mimi mua wangu utanipa. We mtoto, kwani tumekula miwa? Mmeyatupa maganda, mimi nilikuwa nasikia sikia bala. Watoto wa hunia, watoto wa vingamuzi, si ndio tulionao hawa? Watoto wa vingamuzi, malezi ya kingamuzi. Channel 5 anaijua, channel ngapi anaijua. Tushawalea kwa vingamuzi, tumechoka, tumekwisha. Asubuhi watu wanaona matiti kwenye nyumba, baraka itapatikana wapi? Akifungua skrini tu namkuta mtu katoka na matiti hivi wazi. Sema huu ndio utamaduni wa leo. Ala, wa kuonyeshwa matiti hivi. Kwa hiyo ili upate mke mwema utulie. Lengo la kupewa mke mwema utulie. Ndio lengo la Mwenyezi Mungu kututaka sisi tutulie, litaskunu ilaiha. Tena ndio ikaja kwanza la mwanzo ndio hilo, wajaala bainakum mawadda. Ikaja tena tutakupeni mapenzi, kwa sababu utakapotulia mapenzi ndio atakuja. Kama hujatulia upate mapenzi. Wa rahma, mkipata vitu viwili hivyo, alafu Mwenyezi Mungu analeta watoto tena, unapata na watoto. Rehema iliyokuweko hapo ni kizazi tena. Namuomba Mwenyezi Mungu inshallah atujalie kizazi. Sio kama hupati watoto sema, uombe dua upate watoto tena wenye kheri na wewe. Na dawa wakati mwingine kama una mke mmoja ongeza wa pili. Pengine unaweza ukapata watoto kule. Kabisa. Inategemea na yule ukapata naye watoto na huyu ukazaa naye. Ni moja katika mipango hiyo, miundo mbinu hiyo, ni katika maombi. Unajua ukipata watoto kidogo unajisikia mwanamke anajiona kwamba yeye mwanamke na mwanamume anajiona kwamba yeye kidume. Lakini tuombe tu watoto wenye kheri, tusije tukapewa watoto hawa vichaa. Mtoto umo mitihani mitupu. Mpaka unauliza mimi bora hata singepata mtoto kwa. Huwezi kusema hivyo. Dua ziwepo katika harakati, dua, watu wafanye dua. Omba dua. Unaweza ukapewa mtoto mbaya hali ya kuwa we mzuri. Huo uko uwezekano. Tizama Nabiiullah Nuh alayhi salam. Mwanawe alikuwaje? Khabithi kweli kweli. Kapata mtoto khabithi na mke khabithi, wanakwenda motoni. Mkewe atakwenda motoni na mwanawe anakwenda motoni. Si ujanja, lakini kitu fanywe dua. Na huyu mke kwa kuwa alikuwa hajui. Sasa we kaa useme na mimi nitastahimili iwe kama Nabii Nuhu. Wakati mkewe anakuja kuchukuliwa kwa pikipiki unamuona. Anarudi kashalewa.
Sema mimi nastahamili, mimi nitakwenda peponi, yeye atakwenda motoni. Subutu, mtakwenda wote. Unajua mabaya ya mkeo, halafu unanyamazia kimya, una kinyemela, umetulia, sema atajitambua mwenyewe. Tafuta mwanamke wa kwenda naye peponi, unaye? Msikilize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema alladhina amanu biayatina wa kanu muslimin, wale ambao wenye kuziamini aya zetu halafu wakajisalimisha. Mwenyezi Mungu anasemaje? Zawadi na tunzo, mujira, nini atatoa? Malipo. Allah atatoa nini? Udkhulu jannata antum wa azwajukum tuhbarun, ingieni peponi nyie na wake zenu. Mtu ataingia peponi yeye na mkewe akastarehe. Sasa tafuta mke gani wa kuingia naye peponi? Wewe unafikiri mke anopenda maharusi asokwisha balaa, yeye ana funguo yake na wewe una funguo yake kwenye nyumba. Tegemeo lako mtakwenda peponi na mke huyu? Soboto. Hapa kitageuka kibao, itakuja nyingine. Mwenyezi Mungu asema ushuru alladhina dhalamu wa azwajahum wa ma kanu ya'budun, tutawafufua madhalimu wao na wake zao na vile walivyokuwa wakiviabudu min dunillah, kinyume na Mwenyezi Mungu. Fahaduhum ila siratil jahim, moja kwa moja tutawapeleka. Mwenyezi Mungu anasema itatolewa taarifa, wende moja kwa moja katika njia ya motoni, wende zao motoni hao. Namuomba Mwenyezi Mungu atujalie tupate utulivu kwa wake zetu. Kwa nini hatupati utulivu kwa wake zetu? Sisi wenyewe hatuna surprise. Mke mpelekee zawadi, mke mpelekee zawadi nyumbani, chukua zawadi. Hutaki kuchukua zawadi? Kuna hata siku moja mwanamume bakhili, uko tayari ukahonge zawadi nyumbani upeleke, peleka zawadi surprise. Mwambie mke wangu nimekuletea zawadi. Na mwanamke yuko mlangoni anangoja zawadi ya mumewe. Zawadi ya kwanza kwanza anakuchumu wewe. Alafu na wewe unamchumu. Unaye mke kama huyo? Alafu inachukuliwa zawadi japo ndogo. Naambia leo mke wangu zawadi imepata ndogo tu, lakini koi mwangu inatosha, midamu hiyo ni zawadi inatoka kwako. Kwa ajili ya Allah umeniletea mie mkeo. Peleka zawadi nyumbani. Sio mwanamume umekuwa mgumu, uko hivi. Umekaa kama sanamu la hoteli. Hutoi kitu. Unauliza ile mia yangu iko wapi? Mia yangu. Wewe acha ujue nini huo. Sugu kama hivyo mia, wewe unauliza shilingi mia. Hakipotei kitu hapa, hakipotei kitu. Mia.